Asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Jamii Mpya iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam imezilaani baadhi ya asasi na wanaharakati wa nchi jirani za Kenya kueneza propaganda chafu dhidi ya mpango wa serikali wa kuwahamisha wananchi katika eneo la Ngorongoro na uwekaji mipaka katika eneo la Loliondo.
Tunalaani baadhi ya taasisi na wanaharakati kutoka nchini Kenya.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, viongozi hao wa asasi hiyo ya Jamii Mpya pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ya kuwaletea maendeleo na unafuu wa maisha wa Tanzania, wamesema Watanzania wasikubali kuchonganishwa na watu kutoka nje kwa maslahi yao na kuwataka kuutanguliza uzalendo kwanza.
Sisi wanajamii wa Kinondoni tunalaani na Watanzania kwa ujumla kwa namna asasi na taasisi za kutoka nchi jirani ya Kenya zinavyopotosha taarifa za kuwahamisha ndugu zetu, wananchi wenzetu wa Loliondo kutoka eneo lile la Tengefu kwenda Handeni kwa manufaa ya utalii wa nchi yetu. Tunalaani hili kwa sababu tunajua linatuchafuria taswira ya nchi yetu. Hivyo tunaungana na Watanzania wote kulaani hili.
Asasi hiyo pia imempongeza Rais Samia kupitia bajeti iliyosomwa hivi karibuni ambayo imeendelea kuwapa nafuu wazazi na walezi kwa kuondolea ada wanafunzi wa kidato cha 5 na 6, lakini pia kuwawezesha machinga katika kuendesha shughuli zao.
Jamii Mpya inampongeza Mheshimiwa Rais kufuta ada ya kidato cha 5 hadi cha 6 ili kupunguzia gharama watoto wetu na kuwa na haki sawa ya kupata elimu bila malipo kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha 6. Kama tunavyoona kupitia bajeti ya mwaka 2020/22, serikali itatekeleza ujenzi wa vyuo vya ufundi kwenye wilaya. Basi ujenzi huo tunaomba uende sambamba na upatikanaji wa elimu bila malipo katika vyuo vya kati ili watoto wetu waweze kunufaika.
Kwa hiyo naomba asasi mbalimbali za nje ya nchi waweze kuelewa hilo kwamba serikali ya Tanzania ina dhamira ya dhati kabisa chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama ameweza kufanya jambo kubwa kwa kila mkoa, kuhakikisha kila mkoa unapata milioni 10 kwa ajili ya kujenga ofisi ya wamachinga. Hii imekwenda kujenga imani mpya kwa wamachinga na kuona kuwa na wao wana thamani kwa rais wao na hata kwa nchi yao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.